أيها الإخوة المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
لله نحمده سبحانه وتعالى ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إن أحسن الحديث كتاب الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Bila shaka sifa zote kamilifu ni zake zinamstahiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamshukuru na tunamsifu na tunamtaka msaada, na kwake ndio tunaomba uongofu, na kwake tunajikinga na shari ya nafsi zetu na baadhi ya vitendo vyetu viliokuwa vipungufu. Aliongozwa na Mwenyezi Mungu ameongoka, na aliachwa na Mwenyezi Mungu katika upotevu wake, huyo amepotea. Baada ya hayo, ndugu Waislamu, nashahidilia kwamba hakuna mola yoyote apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah peke yake, na nashahidilia kwamba Nabii Muhammad ni mja wake na ni mjumbe wake na ndiye mwombezi wetu hiyo siku ya Kiyama. Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha, wala msifi isipokuwa mko Waislamu. Enyi watu, mcheni Mwenyezi Mungu ambaye aliyekuumbeni nyote kutokana na nafsi moja, nafsi hiyo akaiumbia mkewe. Kutokana na hao wawili akawaleta walimwengu wengi sana, wanawake na wanamume, akaujaza ulimwengu kama tunavyouona hivi sasa. Mcheni Mwenyezi Mungu ambaye kwa jina lake ndiyo mnaombana, na kicheni kidugu, msikati udugu wenu ila kwa sababu za sheria. Eleweni kwamba bila shaka Mwenyezi Mungu juu yenu yeye anakuvizieni vitendo vyenu vyote mnavyovitenda siri na dhahiri, vinathibitiwa na malaika kama alivyothibitisha jambo hilo katika surati Ar-Ra'd. Lahu muaqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi Yahfadhunahu min amri llah, ana malaika wa kumchunga waliokuwa mbele yake na nyuma yake, wanahifadhi vitendo vyake vyote kwa kuamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukifuatilia utaona aya nyingi zinafuatilia mambo ya vitendo mpaka vitavyokwenda kudhihirishwa siku ya Kiyama. Sema katika surati Isra, Suratul Kahfi, utaona Mungu amezungumzia mambo hayo mpaka mwanadamu itafikia siku ya Kiyama kitabu chake cha amali kitolewe katika shingo lake hapa, kikunjuliwe, aambiwe ikra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba, soma kitabu chako leo inatosheleza we mwenyewe kujihesabu. Wa wudia alkitab, vitabu vitadhihirishwa siku hiyo, wagawiwe vitabu, kila mtu apewe kitabu chake. Tara almujrimina mushfiqina mimma fihi yaquluna ya waylatana ma lihadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Siku watu waovu wataona vitendo vyao katika vitabu vyao vinawakifu na kuwakinaisha na vinawatia woga. Vipi kitabu hichi kimekuwa, mbona hakikuacha hata jambo ndogo wala jambo kubwa? Mambo yangu yote kimeyakusanya. Na Mwenyezi Mungu anakuvizieni kwa kuweka malaika wenye kuandika vitendo vyenu. Inna Allaha kana alaikum raqiba. Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu na mseme maneno ya ukweli, mwe wa kweli Waislamu. Huyu mwezi wa Ramadhani Muislamu kutokuwa mkweli, mtasikia kwenye hutuba yangu, ni moja katika mambo yenye kuharibu swaumu ya Waislamu wengi wenye kufunga, wanazungumza urongo katika muda wa swaumu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as-sadiqin, enyi mliamini mcheni Mwenyezi Mungu na muwe miongoni mwa wakweli. Enyi mliamini, mcheni Mwenyezi Mungu na mzungumze maneno ya ukweli. Hiyo ndio sababu atakuvutieni madhambi yenu, atakusuluhishieni vitendo vyenu na akuvutieni madhambi yenu. Atemtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, hakika huyo amefaulu kufaulu kuliokuwa kukubwa, au amefuzu kufuzu kuliokuwa kukubwa. Enyi Waislamu, mazungumzo ya ukweli zaidi ni mazungumzo ya kitabu cha Mwenyezi Mungu kitukufu, na mazungumzo yaliyokuwa bora Waislamu, mazungumzo mazuri ni mazungumzo ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na mambo yaliyokuwa ya shari ni yale ya uzushi katika dini, kuzua katika dini, na kila mambo ya uzushi ni upotevu. Kila mambo ya uzushi ni upotevu, na upotevu ni sababu miongoni mwa sababu zitazompelekea mtu kuingia motoni. Tunakuomba wewe Mwenyezi Mungu tukinge na upotevu na utukinge na moto.
Mwenyezi Mungu, kabla sijaanza hotuba yangu, ninakuomba ukishareheshe kifua changu na unirahisishie jambo langu, na uliondoe fundo, ulifungue fundo kwenye ulimi wangu, wafahamu maneno yangu au anataka kuwahutubia. Tayib. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi mlioamini, mmefaradhishiwa kufunga kama walivyofaradhishiwa kufunga watu wa kabla yenu, ili mpate kuwa wacha Mungu, ili mumche Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akatumia neno kitendo cha wakati wa sasa, sababu ucha Mungu utakuja baada ya swaumu. Ucha Mungu utaletwa na swaumu. Hutuba yetu ya leo ina vipengele vitatu tu. Kipengele cha kwanza, ucha Mungu ni nini? Wacha Mungu ni sifa zao ni zipi? Kipengele cha pili cha hutuba, mambo yanayeharibu swaumu ya mwenye kufunga. Kipengele cha mwisho cha hutuba yetu, hali ambazo funga hii tunafunga ya Ramadhani, hali ambazo ilizopitia. Vipengele vitatu vya hutuba. Tuanze na kipengele cha kwanza, alafu cha tatu, alafu tumalizie kipengele cha pili. Ma maana ataqwa? Nini maana ya neno ucha Mungu? Ataqwa lughatan alwiqaya. Neno taqwa katika lugha ya Kiarabu maana yake kilugha ni ukingo. Taqwa kitu cha alwiqaya. Wiqaya ni chuma fulani cha shaba wapigana vita zama za Mtume tangu wakati wa Nabii Daudi wanakivaa humu ndani ya nguo. Ukimpiga mshale au wingine chuma kinakinga mishale kumpata mpigana vita. Leo wale wa montari wako na wikaya kaske. Watu wengi Waislamu wanaga wale wapanda pikipiki wanavaa kile kikofia, waelewi maana yake. Hata warulaje barabarani wakiwaona kwa ajili ya usalama wa maisha yao, na wale wanawabeba kama kuweka kile kikaske, wanawakamata na kuwatoza ushuru, faini, wanatoza faini, sababu kile akianguka kinamproteje asipasuki kichwa. Sasa atakuwa Ni kumproteje mtu, alwiqaya, ukingo. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala atuombe katika aya nyingi za Qur'ani? Sikilizeni aya zote za khutbatil haja. Ya ayuha nnas ittaqu rabbakum, ya ayuha alladhina amanu ittaqu rabbakum, ittaqu Allah wa qulu qawlan sadida. Ya ayuha alladhina amanu ittaqu Allaha haqqa tuqati, jalieni stara baina yenu nyinyi na maasi, jalieni stara baina yenu nyinyi na moto wa Jahannam. Ule ukingo utaukinga na maasi utakuwa ndio ukingo umeukinga na moto wa Jahannam. Alwiqaya. Hizi hutuba Waislamu zinasikia Waislamu wachache kila mwaka. Buyenzi anazuka maasi ya kupindukia mipaka. Huyu mwaka sasa ndio balaa. Mabinti wote wa miaka 14, wale mabinti wa miaka 12 wanavaa suruali ndani, wanaweka kanga, wanawaaga wa mama zao kwamba wanaenda kusalia jabe. Wanaenda na vijana wahuni wenzao, hata kwenye tarawih hawafiki, wanapigania kule kule msikitini, wamenyang'anyana mahawara, watoto wadogo wanafanya fuska. Mtu anaambia mama yake kwamba kama sikusalia jabe bora unitolee razi. Ni swala kweli hii? Mwe wazazi mmetawaliwa, mko madayusi. Wakina mama wengi wa Kiislamu na wakina baba wamekaa wanazubaa, wanaweka watoto wadogo wenye kusoma. Akianza somo la kwanza hadi somo la 12 ameshatoa mimba 8. Mwenyezi Mungu utamwambia nini siku ya Kiyama? We mzazi Mswahili. Wa idhal mauudati suilat bi ayi dhanbin qutilat. Kumbukeni watoto wadogo watapoulizwa siku ya Kiyama, wale walikuwa wakizikwa wako wazima, dhambi gani mwe mliuawa kwa ajili ya hiyo dhambi? Wawaambie kwamba ulizeni wazazi wetu hawa. We baba umekaa barazani tu, mwache mama mtoto, mridhishe, mwache akaswali kwenye anataka. Akaswali, anaenda kwenye mama yake na swala. Njooni tu wakati nashuka tarawih tupite hii barabara, mtalia machozi. Wanakuja wanaparamiana hadi mabarabarani. Wameniona jana niko barabara ya 7, barabara ya 7 na 6. Wako wanaparamiana, mtoto mdogo ndio bado mbaziwa bunaota, buko bunawaparamia wavulana, afu wanasema ona shehe huyo asikugongeni, hata shehe abumuogope. Shehe ndio nani? Mama yake kampa ruhusa na baba yake dayusi na dayusa. Sasa wewe utafanya nini? Tutazungumza mpaka tufe. Wakija wa baada yetu waseme huyo Sheikh Yusufu alikuwa na msifu, ndio alizungumza dini, watu wameharibika hivi. Watu wameharibika kweli, watu wameharibika kweli, fuska ni nyingi. Mabinti wenu wanabebeshwa mimba miezi ya Ramadhani, hawaendi jabe kuswali. Fanyeni uchunguzi, muwafate nyuma. Huyu ni mwezi wa wikaya, watu wamche, wayache maasi. Sasa wenyewe wanasema ndio mwezi wa kutoa wikaya, watu wa muasi Mwenyezi Mungu, watoto wadogo mpaka wapindukie. Manyumba mengi Buyenzi baada ya Uislamu kuelimikiwa, bora muuze manyumba mengi, manyumba mengi Wamebakia wadada zetu wanalea watoto zao kimalaya, wanabeba mamimba. Ukimwambia anasema koti la bia hili hatuwezi kuuza, na mimi nina haki humu. Una haki humu we mzee, una taa haya, unamtuma mtoto wako afanye umalaya. Uislamu ameharibika. Anakuja mtu barabarani anamtuma mtu kwamba kamuite fulani, huyo anaitwa binti mwanafunzi. Unasikia mama yake, si rafiki yako anakuita, rafiki yake waache. Nataa haya. E Mwenyezi Mungu, rabbana la tuhlikna bima faala sufahau minna. Subhanallah. Mwezi wa kujikinga na maasi, ndio watu wanasema ni mwezi wa kutojikinga na maasi. Wanachukua biduha contraire. Tumeshaeleza maana kwa kifupi ya takwa. Nini maana ataqwa? Alwiqaya. Je, wiqaya Buyenzi iko? La. Kachunguzeni tarawe, wanaenda kuswali jabe, sio tarawe, ni mama yake na tarawe, ni fuska bala. Mtoto wa miaka 12 binti amparamie mvulana tena barabarani, hawana haya. Hii ni alama katika alama za Kiyama. Watu watapandana barabarani kama mapunda. Ndio huyu wakati wanajua hapa wanaishi Buyenzi, wa baba zao kwa Buyenzi, washangazi zao, wanamuona na shekhe. Binti anamwambia, anamparamia kijana mgongoni, alafu anasema twende kule pembeni, we shehe yule atatugonga. Sio mbali, jana Alhamisi jana. La'allakum tattaqun, ili mpate kuwa kwa kupitia Ramadhani mpate kuwa wacha Mungu. Watu wasiojua Ramadhani, Waswahili wanapitia Ramadhani kuwa watu wa maasi zaidi. Mambo yote ni contraire kwa Waswahili. Mambo ya dini yote yamegeuzwa kichwa chini miguu juu. Nazungumza kwa kifupi awsafil muttaqin, awsaful muttaqin, sifa za wacha Mungu. Mungu amezitaja global ndani katika baadhi ya aya kama hiyo aya, ili mpate kuwa wacha Mungu. Dhalika alkitabu la raiba fi hudan lilmuttaqin, hichi kitabu hakina shaka ni uongofu kwa wacha Mungu. Wacha Mungu sifa zao ni zipi? Ewe Mola wetu, baada ya kuwataja katika sura ya pili mwanzo tu katika suratu Al-Imran, surati Al-Baqara, sabaka ni lisan limo umenitangulia. Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Hurufu za muqataa zinaonyesha ijazi al-Qur'an, kwamba Qur'an ni ya kifupi na hizi hurufu ndio zimeitunga Qur'ani. Dhalika alkitab, dhalika ni ismu al-isharatu lilba'id. Hadha dhalik, kikiwa kitu karibu unasema hichi hadha, kikiwa mbali unasema kile, na Mungu akatumia hapo kile kitabu kwa sababu ya ukubwa wake, kiko kule kilikubwa kinafika mpaka hapa. Hudan liman, kitabu hichi ni uongofu kwa wanani? Hudan lilmuttaqin, sio uongofu kwa Waislamu wote, hapana. Kitabu hichi ni uongofu kwa wacha Mungu. Man humul muttaqun, man awsafil muttaqin, sifa zipi za wacha Mungu? Tumuulize Mwenyezi Mungu, yeye akishasema neno tafsirul Qur'ani bil Qur'an, atatueleza sifa za wacha Mungu.
Tutizame Waislamu, Ramadhani gampi tumekishafunga. Je, tunazo hizi sifa ambazo Mungu alikusudia kupitia funga tuzipate? Tayib. Laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibla almashriqi walmaghrib walakinna albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin وآتى المال على حبه ذوي القربى وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. Hii aya Waislamu imekusanya sifa zaidi ya 10 za wacha Mungu. Imo katika Suratul Baqara. Sio wema peke yake kuelekeza nyuso zenu upande wa mashariki na magharibi kwa kusali. Leo Waislamu wanajaa misikitini, inshallah, wanaswali, wanakwenda jabe tarawehe, wanajaa mpaka nje, utafikiri ni laidi. Sio wema peke yake kuelekeza nyuso zenu upande wa mashariki na magharibi. Wema peke, sio kuswali peke yake ndio wema. Subhanallah. Lakini wema haswa ni nyinyi kuswali. Baada ya kuswali muamini Mwenyezi Mungu na muamini siku ya mwisho kwamba kuna siku ya mwisho tutafufuliwa tuhesabiwe. Kumwamini Mwenyezi Mungu na kuamini siku ya mwisho na kuamini malaika na kuamini vitabu na kuamini mitume na kutoa mali pamoja na kuipenda, kuwapa watu wa karibu yenu na mayatima na wamaskini na wapita njia walioharibikiwa na safari, na kuwasaidia maskini wenye kuombaomba sailin wa fi riqab, na kutoa mahali kuwapa wale watumwa walioandikiana na mabwana zao wakapatana kiwango fulani, alipe kile kiwango, kikikamilika awe huru. Wa fi riqab, na katika kuwapa watumwa uungwana. Hiyo ni sheria inaonyesha kwamba Uislamu uliweka mtu na mtumwa wake au mjakazi wake wapatane kiwango fulani, ajigomboe huyu mjakazi au mtumwa abaki huru. Uislamu uliharamisha utumwa. Hivi leo utumwa hauruhusiwi ila katika njia ya vita tu, ama njia zingine zote. Mungu ameweka mambo ya makafara ya kuwatoa watumwa ili wabaki huru. Naam, wa fi riqab, sio kutosheleza peke yake. Baada ya hapo kuwasaidia mali watu katika wapate uungwana. Wa aqama sala, na kusimamisha swala tano. Wenye kuswali wengi, adhuhuri aswali, alfajiri aswali, lasiri aswali, anakuja tarawih kwenda kuswali jabe, ana ahadi na vijana. Leo muone ujuju huko Buyenzi Urakasindi, mtu Ramadhani nzima aswali, anaswali tarawih tu. Tena sio kuswali tarawih, anaswali mama yake na tarawih.
Hii ni akhiri zamani, watu wengi wa dini hasa mwe mnafuata madarasa kila siku Ramadhani nzima, mtagombana na dada zenu. Manyumba mengi kuna dada zetu wa malaya, kazi yao kuwafanyia fuska watoto zao. Wengine sio wa malaya, wanalea watoto zao kimalaya ili kuwaudhi watu wanaishi nao. Nyumba ni yake, nyumba ni ya sisi wote, koti la bia hili, koti la serikali. La serikali, ule mzee wako kule makaburini ameisha kufa, mzee mwema kajenga hii parcel, wewe unaweka watoto zako wa malaya wazalie humu, madhambi ya mwende ule mzee. Sisi tukunyamazie tu kimya. Manyumba ya Buyenzi mengi, Mwenyezi Mungu awastiri wale wazee waliokufa. Manyumba yao yamekuwa ndio masale ya orfelina ya kuzalia wajukuu zao. Alama katika alama za kiyama ni kuenea watoto wa uzinifu. Uzeni manyumba, kila mtu akaingie kwa nyumba yake, mwanusuru wazee wenu. Mmekalia tu uzeni nyumba, monima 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 yako wewe, monima baba yako atarudi hapa kumonima. Monima monima ya kuzalia yemu. Wasimamishe swala na watoe zaka. Enyi Waislamu ambao mna uwezo wa kutoa zaka, huyu ni mwezi wa kutoa zaka, jiandaeni. 12 linaanza, mwanze kumfichama Sheikh Yusuf. Mimi siogopi kunifichama kwenu. Hivi naanza kufanya orodha ya kuwazungukia wenye mamali, wengine wasinitiki. Mwaka jana niliona maajabu, ukichelewa kufa utaona na uchi wa chawa. Niliona uchi wa chawa. Ananona nakuja kule, anapitia mlango wa pili vup, alafu kutaka kunikomesha, anaacha na simu pale kwa mke wake. La haula, inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Yuko wapi? Ametoka, ameendea wapi? Sijui. Alikuwa anazungumza zungumza na gari hapo, au mpigii simu, simu hii na mimi nishaiona namkomesha, au mpigii simu, ameacha simu. Allabibu takfihi alishara, mtu mtambuzi ishara inamtosheleza. Waislamu wengi humu wanajaa kwenye tarawehe na mwezi wa Ramadhani hawatoi zaka. Umefikia ule wakati ambapo nikianza kutangaza zaka hapa msikitini, zakatul fitri, zaka ya fitri tu hawatoi sawasawa. Wengine wanamtumiaga kilo 2 za maharage ya kirundo yale yanatoka Amerika ya ase. Unamgawia maskini siku ya laidi, anakufuata anasema, Sheikh, nimekuja unisaidie shekhe wangu, yale maharage ulinipa ayawivi, amechukua mkao 4,000. Waislamu nirahisishieni, na mtazama maskini, yale maharage sio mimi nilikupa. Waislamu mabakili kama wakina Kabil ndio aliyaleta hapa. Leo kuna Waislamu wakina Kabil mabakhili, ndio maana mvua ipigi. Naanza kujisopa franga zangu za rasio kumsaidia huyu mama, basi nisamee, hoja kuyatia siko, chukua 4,000 ukalipe mkawa watu. Mimi ndio naingia gharama mfuko kwa sababu ya we Kabil. Kabil wakati wanatoa vile kurubana vya kujirukubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alikuwa bwana Habili yeye ni mchunga mfugaji, akatafuta mnyama mzuri, kondoo mzuri wa kunona. Mtu mcha Mungu utamuona saa ya kutoa zaka, saa ya kutoa sadaka. Leo kuna Waislamu wale matajiri, akikuona anamfungia sura. Mimi sikuja kukuomba we, haki ya Mungu hii. Khudh min amwalihim sadaqa, chukua, hapana waombe, chukua kwa nguvu katika mali zao zaka. Amri ya Mungu, sio kwenda kuwabembeleza.
Kwenda kuomba miaka kabla mwaka hujafika wa zaka kwako unanionaga. Mkasirike ndio hivyo, mkitaka ndio hivyo. Kabila alikuwa kazi yake mkulima, akatoa mfuko hivyo mapunje mapunje na fakati, akaona kimoja kikubwa kiko mle katika zile punje punje, akasema na hichi nimpe Mwenyezi Mungu. Akatoa kile akatia mdomoni akatafuna, akatia vile radi umle mfuko akaweka mle mnyumba ya kurubani. Moto ukaja ukala ile kondoo ile vile mapunja mapunja ya kutoboka vya mwaka juzi, Mungu akaviacha mle mle, moto haukuvichoma. Akamwambia Adamu, akamwambia ewe bwana Kabil, tizama sadaka yako Mungu ameikataa, amechukua sadaka ya bwana Habil. Qala la aqtulannak, nitakuua. Eba Mungu ndio ameamua nitakuua. Analetewa jibu kwa tazama katika zile aya Waislamu, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, Mwenyezi Mungu ukubali sadaka za wacha Mungu. Leo mimi nakuwaga nasubiri, unakwenda kwa tajiri anakupatia 150,000 eti ndio zaka yake. Mimi nikitizama taksi zake mbili na bisi yake moja inashinda 150,000. Sasa bado ana duka la vyuma, hamuoni kama hii ni balaa? Tutakufa. Huyo ndio kajitahidi kabisa kakuonea haya. Wenye kukimbia ndio wengi. Safari ni rahisishieni na matatizo ya kisia, sio tukimbizane. Zaka wa ata zaka, toweni zaka ya mali yenu. Anasema Imam Shafi rahimahullah, mtu Muislam mwenye uwezo wa kutoa zaka, kama hakutoa zaka aswali swala awe na sijida kwenye paa la uso kama kifua cha nazi, aijuzu imamu mkuu kumsalia. Mwenyezi Mungu stiri. Kuna watu darasani kwetu wanafika kila mara wako swafa ya mbele, zakatul mali hawagusi, siku watakufa. Mwenyezi Mungu nijalie nisi pamoja na wao. Buyenzi nzima mtatapika. Sio? Sina muona ule mfuasi wake kabisa mbele yake. Hata we mfuasi wangu tunachangia mama medamu atoagi zakatul fitri, zakatul mal, si mswali swala ya jeneza. Haijuzi imamu kumswalia swala ya jeneza. Akasema Imam Shafi rahimahullah, Muislamu asiyotoa zakatul mal akifa wasigawi urithi wake mpaka watoe deni la Mwenyezi Mungu. Mtu mmoja alimuuliza Mtume, na deni la zaka na deni la mtu. Leo Waislamu wa leo nyinyi, uwe na deni la zaka na deni la mtu, utatoa zaka? Ni udhuru, dharura, dharura, hata Mungu anaona lazima nilipe deni la watu. Sikia vile anasema Mtume katika hadithi sahih, adainullah ahaqu an yuqda min ghairi, deni la Mwenyezi Mungu lina haki zaidi kulipwa kuliko madeni ya wengine. Tutakaa Buyenzi nzima, toeni masedi, toeni nini. Ni vigumu kusikia sedi ya Sheikh Yusuf ile inapigwa, watu wote wameharibika. Ningiaga mgari za baadhi ya matajiri, nasikia kando ameiweka yemo, ni kanda ya kulalamika, kanda yenyewe haina haielekezi wala haimuoni wala haigusii mali yake. Basi amekalia tu, jangiri we, jangiri we, utakufa wewe. E Mwenyezi Mungu, waruzuku wenyewe wajaolewa, amin. Ndio kanda mnaweka makaseti yenu, maana hizi kanda mzitaki, zina sumu, zina sumu. Nyi wengi ni mabukhala, tutakwambieni kweli. Na kanda msiweki pote lea pote, taka ni hivyo, mkichukia ni hivyo. Huyu tajiri bakhili, huyu mwenye binti anakwenda shabe, atachukua kanda kama yake mradio yake mgari yake, na nyumbani kwake ameoza.
We mwenye watoto 10 wa zina utaweka kanda kama hii? Mimi sikuombeni msamaha, haya ni maneno ya Mungu. Sitasema mwisho wa hutuba nisameheni, jazeni watoto wenu wazalie majumbani kwa babu zao. Sisemi. Kuna mashehe wengi wanatuharibia dini. Ye yuko na autoblende. Autoblende kile kimdomo cha bombe yake ni chapata hapo. Anakuja mtu na kashkofi anamuomba msamaha, basi basi usiniue. Ala, we ukifyatua hichi ni wangapi? Kale kake twa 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 kama kakibiriti, ndio namuogopa. Mimi niko na autoblende, siwezi kuogopeni mwe mko na kashkofi, siogopi. Hii ni dini ya Mwenyezi Mungu. Tena mwezi wa Ramadhani mtanininginia shingoni, wallahi hakuna kazi kubwa kama kazi ya kuwaongoza watu. Ni kazi inazaa chuki baina ya mtu na watu. Ni kazi mitume wa Mungu waliuawa. Wayaqtuluna nabiyina bighairi lhaq, walikuwa Bani Israili wanaua mitume bila haki yoyote, wanaua mitume 400 kwa siku. Bani Israili hawana mbuzi za kula mashamba yao, wala hawafati wake zao, bali kuambia tu ya qaumi ubudullah, enyi watu mwabuduni Mwenyezi Mungu, acheni ibada ya shirki, acheni mizuka, acheni zina. Leo nimepigana vita kubwa sana mpaka mtu mnamutaka kompyuta, alisomea Arabuni, mtu mnamuita kompyuta, najua mnamjua kompyuta. Amekwenda mwaka jana akawaambia Waislamu garaje moja, nenda kutengeneza gari pale, akasema wallahi tulikuwa tunamkashifu Sheikh Yusuf, mpeni sifa Sheikh Yusuf. Sheikh Yusuf ameondoa biaga, ameondoa mizimu, ameondoa mizuka, ameondoa jasmini. Kwa mimi zamani nimeenda kwa Ibrahim ningaliki shadid katika, ningaliki mdogo tena nina nguvu katika nani. Mimi nilikuwa nakwambia ukitaka tupange.